Haleluya. Basi kama idara ya watoto tunawaletea igizo, tunaomba mtusikilize na mtuangalie. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuamke, tunapenda kufungua kipindi chetu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Budu. Baba, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Baba, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Basi tufungue
Sante Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka.
tunapenda kufungua kipindi chetu.
Wewe ni Mungu ndiye unayeweza. Tazama tunapoenda kuifungua ibada yetu, anza nasi ukamalize nasi kupitia jina lako nikiomba na kushukuru, amina.
Tupiganie ili tuweze kushikamana
Karibu kiongozi, uendelee. Karibu kwa ajili ya sifa.
Ame, ame, aleluya, ame, ame, aleluya.
Amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Haleluya.
Ame, ame, aleluya, ame, ame, aleluya.
Amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu kipindi cha sifa kitaishia hapa. Ni wakati wa kukaa na kutulia, tuweze kumkaribisha mchungaji wetu aweze kutulisha neno la Mungu. Karibu mchungaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia tufungue kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 6. Nitasoma. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa anajaribu kuambia watu wake ya kwamba atageuza mioyo ya baba zao iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto wao waelekee mioyo ya baba zao. Amen.
Amina.
Ili Mungu asije akaipiga kwa laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Nitakuwa nimeishia hapo kwenye kipindi cha neno.
Asante Baba yetu Mungu wetu kwa ajili ya neno. Nasi tunajiweka mikononi mwako. Tazama wakati mwingine tunakwenda kuondoka, lakini Mungu katika yote tunaomba Mungu ukae pamoja nasi kupitia jina lako tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na matangazo machache. Tangazo la kwanza, jioni kutakuwa na ibada ya ushuhudiaji kwa nyumba kwa nyumba. Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Mungu awabariki.
Karibu.
Asante.
Karibu kabisa. Wewe kwa.
Asante. Amen.
Karibu baba.
Pombe, bangi, karibu.
Asante.
Unaruhusiwa tu kuonja. Kuna pombe, bangi.
Tumeshiba. Tumekuja kwa ajili ya kuwashuhudia ili muokoke, mwache kuuza bangi. Yesu anawapenda sana.
Sasa tukiacha bangi tutaishije?
Mkiacha bangi, Mungu atawafungulia milango, mtauza biashara nyingine.
Mungu ndo nani?
Mungu ndiye aliyekuumba wewe na akaumba ulimwengu wote.
Aliumba ulimwengu wote?
Ndiyo.
Yeah. Aliumba hadi bangi?
Mungu aliumba mti wa bangi kwa ajili ya kuwa chakula cha wanyama wengine.
Na hii pombe
Hii pombe mnakuwa mwachane nayo.
ya mahindi tumetengeneza, tunaumia kwa kula na ugali. Kwani nyie hamlagi ugali wa mahindi?
Tunakulaga ila tulagi vyakula vya unajisi.
Kwa hiyo tumetengeneza kutumia mahindi, lakini umesema ni vya unajisi, ndio vinakuwaje?
Ndiyo. Vya unajisi chakula ambacho yani unakuwa unakitengeneza afu unakiacha kwa baada ya muda fulani, afu kitapoteza ladha yake, kitakuwa na ladha nyingine ambayo ni ya uchungu, ambayo nyie mnatumia kutengenezea kwa ajili inakuwa kama pombe ambayo inakuja inaharibu mapafu ya binadamu.
Ukipika chakula kikalala hutakiwi kukila.
Ndio. Yaani ukipika chakula ambacho kikalala, ambacho ila kikachacha, hutakiwi kukila, kwa maana kinakuwa kinapoteza ladha yake ya awali.
Lakini hii ndio tunatengeneza hivi ili tupate ladha yake ikiwa nzuri.
Sasa mkitengeneza hivi ladha yake inakuwa chungu.
Lakini mbona watu wanapenda?
Watu wanapenda, hawajui ya kwamba ukinywa pombe ni dhambi mbele za Mungu.
Kumbe ni dhambi.
Ndio.
Mchungaji sema pointi basi. Sema. Sema pointi.
Sawa.
Nini kimekuja?
Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwashuhudia ili muokoke, mwachane na hizi hapa bangi na pombe kuuza. Mungu anawapenda sana.
Mungu anatupenda. Huko wasichana mmekubali kuokoka kweli?
Sisi tunakubali kuokoka.
Huko mmekubali kuokoka?
Bali kuokoka.
Na wewe?
Kama Mungu atatusaidia tukiacha kuuza hizi pombe tukapata hela za kulisha watoto wetu, nakubali kuokoka.
Mimi kwa kweli. Hebu njoni siku nyingine mimi siokoki.
Basi ambao mnakubali kuokoka, mje hapa mpige magoti tuwaombee. Amen.
Kanyaga bangi hapa karibu biashara.
Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
Yes.
tunakuja mbele zako
tunakuja mbele zako.
Kuja mbele zako
sisi wenye dhambi,
Sisi wenye bangi,
sisi wenye dhambi,
sisi wenye dhambi,
sisi wenye bangi,
sisi wenye dhambi,
sisi wenye dhambi,
tumekuja mbele zako ee Bwana Yesu.
mbele zako Bwana Yesu,
tumekuja mbele zako ee Bwana Yesu.
Tunakiri makosa yetu,
hatukiri makosa yetu,
tunakiri makosa yetu,
Tunakiri makosa yetu.
utusamehe,
utusamehe,
futa majina yetu,
Akifuta majina yangu utaitwa nani?
futa majina yetu,
usifute majina yetu
futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu,
kwenye kitabu cha dhambi,
kwenye kitabu cha hukumu,
Kwenye kitabu cha hukumu
uandike majina yetu,
usiandike majina yetu
uandike majina yetu
waandike majina yetu
kwenye kitabu cha uzima,
kwenye kitabu cha uzima,
cha wazima,
kwenye kitabu cha uzima wa milele,
kwenye kitabu cha uzima wa milele,
kwenye kitabu cha uzima wa milele.
kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Tutaenda kuwaombea.
Yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka.
Asante uliyetukuka keti. Bwana, tunakuita jina lako Mfalme.
Wewe ni Mungu mwenye uweza, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Tizama Bwana, watoto wako wamekubali kuziacha njia zao mbovu,
Baba, tazama watoto wako wamekubali Mungu kuacha matendo yao maovu na kukugeukia wewe.
ili Mungu usije ukaangamiza Bwana.
Mungu, onekana juu yao Bwana Baba, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu uliye hai Bwana Mungu, tunawasogeza mikononi mwako Mungu, ukaonekane Bwana Baba, katika jina la Yesu.
Bwana, tunaleta mikononi mwako watoto wako ewe Mungu. Wabariki Bwana, wazidishie ulinzi kwa jina la Yesu Kristo.
Toka, toka,
Toka pepo,
achia, achia, achia sasa, achia.
toka jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie, achie, hauna mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Asante Mwenyezi Mungu.
Karibu, karibu, karibu.
Toka, vua viatu, vua viatu. Vua viatu. Vua soksi, vua soksi.
Kaa kijana.
Njoo jirani, jirani, jirani. Naona kuna watu wanakufukuzia. Tawile, tawile.
Tawile.
Tawile. Karibu, karibu jirani, karibu jirani, karibu jirani.
Shida gani kijana?
Ni shida yangu. Kuna wachungaji wamekuja, mimi naomba tu, naomba dawa niendeleze kukuza biashara yangu, maana bado naona bangi kama vile zinaungua fulani.
Hizo dogo hilo kwetu.
Mimi naomba dawa.
Hilo pepo hilo, pepo hilo. Wewe hauna, wewe nyota yako naiona imepotea.
Nawarushia mapepo.
Naiona wachungaji wanaiona, wanaichukua nyota yako.
Wanaichukua nyota yako.
Wanaichukua hiyo, wanaichukua, wanaichukua. Wanaichukua.
Tulia kijana, hapa umefika.
Tulia, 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 nifanye miujiza hapa. Tulia, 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 niongee na mizimu. Tulia, niongee na mababu. Tulia. Kijana, usiogope, naangalia nyota yako, naisafisha kidogo. Unaona nini huko? Unaona nini?
Na wachungaji.
Mimi naona una nini huko?
Naona wachungaji mganga.
Unatakiwa uone nyota yako inasafishwa.
Bado
Ngoja, ngoja, bado, bado, bado. Tena umeona nini?
Bado naona wachungaji.
Tatizo lako kubwa, tatizo lako kubwa, tatizo lako kubwa, tatizo lako kubwa kijana, kijana, tatizo lako kubwa. Sasa kijana, tuna masharti mawili matatu hivi. Umesikia kijana?
Sikiliza kwa makini kabisa.
Tunahitaji ila rangi gani kijana?
Nyeupe.
Ndiyo kabisa. Sasa kijana, tunahitaji kuku mweupe na mbuzi mweupe ili tuje tuondolee hiyo laana ya mizimu, tuwatolee mizimu yetu. Ila kwa sasa tutakupa kidogo dawa ya kutuliza tuliza kidogo hao wachungaji, ili siku nyingine wakija pale maskani kwako wakimbie.
Chaile.
Fumba macho kijana.
Chukua dawa, usifumbue macho kijana. Vipi wewe?
Macho.
Nyanyuka, nyanyuka kijana. Nyanyuka. Usifumbue macho, usifumbue macho.
Usifumbue macho.
Simama, simama, kaa tena, kaa. Nani kwambia ondoke. Sasa hiyo dawa hiyo, hiyo dawa hiyo, hiyo dawa hiyo nakuomba ukaweke kwenye biashara yako ya kidogo, iendelee kidogo, ukaweke ukananilii kidogo
vizuri.
Sawa mganga, sawa mganga.
Sawa eh?
Ndio.
Anyanyuka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi igizo letu litaishia hapa.